Mwanamke ndio nguzo ya familia, na huyo mwanamke ndio anaijenga ndoa yake au kuibomoa, na si kuikimbia.
Shangazi, ni kweli usemayo na sahihi sana, lakini nimeshavumilia vya kutosha. Maji yamenifika shingoni. Hata kama ungekuwa ni wewe shangazi yangu, ungeshindwa. Sidhani kama ungeweza. Adija! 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 Adija!
Nani usiku huu?
Ni Mwanaeli.
Una shida gani?
Naomba nifungulie, nitakuja kuambia huko huko.
Sawa, nakuja sasa.
Shangazi, Salumu amekuwa ni mtu wa ajabu sana. Alikuwa ni mtu wa ugomvi, hasa akiwa amelewa. Amekuwa ni mtu wa kunipiga kila siku, hata kama kosa nikiwa sijafanya. Hivyo niliweza kulala huko huko, lakini palipo kucha, Salumu hata hakuweza kujua nililala wapi. Salumu amekuwa ni mtu wa ajabu sana. Amekuwa ni mtu wa ugomvi, hasa akiwa amelewa. Amekuwa akinipiga kila siku, hata katika makosa ambayo mimi sijayafanya. Hivyo niliamua kulala huko, lakini palipokucha aliamua kuondoka pasipo kujua mimi nililala wapi. Niliumia sana shangazi, sana, ila nashukuru mpangaji mwenzangu aliweza kunisaidia dawa. Nilikunywa na nilijisikia vizuri, lakini kwangu usiku ulikuwa ni mrefu mno.
Pole sana mwanangu, lazima tukamshtaki kwenye dawati la kijinsia. Wewe utaendelea kukaa hapa huku nikifuatilia. Sikutegemea kama Salumu ana tabia za kinyama namna hiyo. Huwezi kurudi gizani ukaishi katika upofu mwanangu.
Ya huku. Ama kweli pombe sio chai.
Kijana, na shida gani hapa?
Ni huyu kaka Salumu.
Salumu.
Unamjua?
Jirani yangu. Salumu. Salumu. Salumu, amka, amka. Jamani, pombe gani hizi mpaka unafikia kulala barabarani? Jamani, amka. Salumu, amka. Amka. Mpaka unafikia kulala barabarani. Aka, nenda nyumbani, nenda kalale nyumbani Salumu. Kwenu. Nenda kalale jamani. Mtu mzima anafikia kulala barabarani usiku kucha. Kisa nini? Pombe. Hey.
Ehe. Usije kwa mjumbe. Yaani mwanaume mzima unakuwa mnoko mnoko. Kwani wenyewe mtegemea kabisa kama mimi nitapigwa faini ili mkagawane. Hizo njaa tu zinakupeleka peleka. Fanya nikupe buku kwa saizi uende ukale.
Salum, binadamu anayejitambua hawezi kuishi kama unavyoishi wewe. Punguza kunywa pombe, itakuletea madhara makubwa ya afya. Hata ufanisiwa kwa kazi hauwezi kuwa mzuri. Muda huu umelewa, ni muda wa kufanya kazi ili upate kipato. Badilika ndugu yangu, unahitajika kuwa baba bora wa familia yako, sio bora baba. Uwe na siku njema.
Nenda zako huko. Unajifanya mshauri mwenyewe yani. Nenda kawashauri omba omba huko siombe tena. Nyau wewe.